Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi hapa katika tawi letu, lakini uzinduzi rasmi wa wiki ya Simba utafanyika maeneo ya Buza siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, Buza kanisani, kuanzia majira ya saa 4 kamili asubuhi. Na nimekuja hapa kuwaalika ndugu zangu wa Simba Mo pamoja na Mburahati kwa ujumla, tujumuike kwa pamoja, twende Buza tukaungane na wanabuza kwenda kuiamsha nchi. Tunataka tufanye kufuru kubwa kweli kweli siku hiyo. Tunataka tufanye balaa kubwa kweli kweli siku hiyo. Tunataka kwenda kuitikisa nchi kupitia Buza. Wale watu walioingia wiki iliyopita kwenye tamasha la bure, wingi ule unakwenda kwenye uzinduzi pale Buza. Tunataka kuwaambia tu kwamba sisi tunao mashabiki, mashabiki ambao wako tayari kuifia timu yao, wako tayari kwa namna yote ile kuipigania Simba yao. Kwa hiyo tunakwenda kuonesha kazi kwenye uzinduzi pale Buza, alafu baada hapo tunakwenda kuwamalizia kwenye Simba Day. Kwa hiyo watu wa Mburahati, na Mburahati sio mbali. Mwenyekiti, nimekuona unamweka hazina. Ukiona mweka hazina wa sampuli kama hii kwenye tawi, jua hela ipo. Kuna rangi huwa haziongopi. Ukiiona pale hela ipo. Yaani visima visima vya mafuta na nini, maduka maduka Kariakoo ni vitu vya kawaida. Na ndio maana akapewa mweka hazina. Yaani ni kimkakati. Sasa kosa moja, leta watu Buza, twende tukafanye uzinduzi. Baada ya kutoka Buza tarehe 1 mwezi wa 8, tunahamisha matanga, tunakuja Vegas. Ni Vegas au Mabibo? Vegas hapo. Watu wote hapa tunaojua hapo, na kwenyewe tunakwenda kufanya balaa kubwa kweli kweli. Wenzetu wa Simba wilaya ya Ubungo wameandaa uzinduzi wa hamasa kwa wilaya hii ya Ubungo. Ni jukumu letu sisi kuwaunga mkono na kwenda kufanya balaa kubwa, yaani Mabibo, Manzese na maeneo yote ya jirani siku hiyo yanakwenda kuzizima. Simba Sports Club anafanya balaa lake hapo. Matukio yote haya ili yafane, yapendeze, yadamshi, yanahitaji watu, na watu ndio sisi wana Simba. Kwa hiyo tujitahidini, tunafahamu ni siku ya kazi, lakini hatujali wala nini. Tunakwenda kwenye Simba yetu, tunatanguliza mbele furaha yetu, alafu baada hapo tutaelekea kwenye kazi zetu. Kwa hiyo niwaalike matukio haya mawili makubwa. Tarehe 1 Buza tunakwenda kuizizimisha Dar es Salaam, tarehe 2 Mabibo tunakwenda kuisimamisha Dar es Salaam. Baada ya matukio hayo mawili tutaelekea sasa kwenye tamasha lenyewe la Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Tumeweka viingilio rafiki sana, viingilio ambavyo sisi tunaamini ni rafiki kwa kila mwana Simba Sports Club. Tunaamini ya kwamba kila mwana Simba ataweza kumudu kulipia shilingi 5,000 aweze kuingia uwanjani. Dada anayeuza machungwa na ndizi pale ndio watu ambao tumewafikiria zaidi kwenye Simba Day, na ndio maana tukaweka viingilio rafiki. Ukimwekea 10,000, 20,000 tayari umeshamkomoa, umemnyima haki yake ya msingi ya kwenda kuiona Simba yake. Simba tunatanguliza zaidi maslahi ya wanasimba, alafu masuala ya fedha yatakuja baadaye. Simba tuna mo, hivyo huwezi kutegemea kwenye tamasha ndo ukamalize njaa zako zote.
Kausha damu hiyo.
Utegemee kwenye tamasha Ndio ukalipe madeni yako ya wachezaji wanaokudai wote milioni 400, si milioni mia ngapi? Haiwezekani. Simba Sports Club tumeshafanya usajili wa mabilioni ya fedha. Simba Sports Club tumeshavunja mikataba na wachezaji wote tumeshawalipa. Tarehe 6 mwezi wa 8 tunakwenda kuenjoy, hatuendi kutafuta maokoto. Kwa hiyo hili ni tamasha la wanasimba na ndio maana likaitwa Simba Day. Sio Mo Day, sio Try Again Day, wala sio Mangungu Day. Ni Simba Day, na Simba ndio nyinyi. Na ndio maana tukaweka kiingilio kwa ajili yenu nyinyi ili muweze kumudu kuingia uwanjani. Na hakutakuwa na tiketi ya bure. Leo tumefanya zoezi la kutoa damu. Kawaida mtu akitoa damu lazima umpe motisha kwa sababu amejitolea, lakini tukasema tusitoe motisha ya tiketi. Kwanza mwana Simba atoe damu kwa mapenzi yake na nchi yake na taifa lake na Simba yake. Tunasubiri wali, sio machungwa. Machungwa tunayajua, tunasubiri wali. Machungwa utabeba hapa, tunasubiri wali tuusikie unanukia. Usianze kutuzuga na nani na machungwa bwana. Wali tumeusikia watu wote, si ndio hivyo bwana? Machungwa unatulishia lishia. Kwa hiyo tumezingatia zaidi maslahi ya wanasimba ili muweze kuja uwanjani. Tukasema kwenye zoezi la kutoa damu, mtu atoe damu kwa mapenzi ya nchi yake, mtu atoe damu kwa mapenzi ya Simba yake. Baada hapo anaondoka zake, tiketi atajinunulia kwa fedha yake. Tunataka kutengeneza utamaduni wa kila mtu kununua tiketi kwa fedha yake, hata iwe kwa fedha ndogo, lakini mtu aweze kununua kwa fedha yake. Mambo ya bure bure, mambo ya kupeana bure bure ndiyo amewagharimu wenzetu. Tamasha limedoda, watu wanasubiri tiketi ya bure, tiketi za bure hawajapewa. Uwanjani wapo watu 12, wakaamua kufungua milango wazi, kila mtu aingie, kwa sababu hawajatengeneza misingi ya watu kununua tiketi kwa mapenzi yao. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kila mmoja ambaye anahitaji kwenda kwenye Simba Day, huu ndio wakati wake wa kununua tiketi. Nunua tiketi yako tarehe 6, unaamka zako, unaamkia Benjamin Mkapa kwenda kuenjoy, kwenda kumwagilia moyo, kwenda kufagilia. Na niwaambie tu yule ambaye atafunga safari alafu ataenda kutegea pale nje ya Benjamin Mkapa, asubiri geti lifunguliwa, ingia na kimbia. Niwahakikishie tu, ukiona mageti yanafunguliwa, jua manyoya, shughuli imeisha hiyo. Hakutakuwa na fungulia mbwa, sababu tuna uhakika wa kujaza Benjamin Mkapa.
Hiyo baadaye sana, hatari hiyo.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hii sio siku ya kukosa, hili sio tamasha la kukosa. Liko mara hii mara moja kwa mwaka, kama hija vile, yaani ukikosa subiri mwakani. Sasa usiwe sababu na usiwe mnyonge wa kukosa na kushuhudia tukio la kihistoria la Simba Day. Tunakwenda kufungua msimu wa 2023 2024, tunakwenda kuwaombea dua wachezaji wetu na tunakwenda kuwashangilia wachezaji wetu Simba Sports Club. Ndugu zanguni wa Mburahati, niwaambie tu kwamba mwaka huu hatujasajili wachezaji, tumesajili jeshi la maangamizi. Tumesajili watu kazi kweli kweli, sio wachezaji wa maonesho. Tumesajili watu ambao tukianza kufanya kazi tunafanya kazi kweli kweli, na msimu ujao utakuwa ni msimu wa balaa kweli kweli. Msimu ujao ndo utasikia maneno yote, TFF yote Simba, Karia wale Simba, Kidau Simba, kwa aina ya dozi ambazo tutakuwa tunapeleka. Niwahakikishie tu Simba yetu ya safari hii ni ya moto kweli kweli, na niwaambie tu kwamba tutawalinda wachezaji wetu kwa nguvu yote, ili mradi waweze kufanya vizuri, kwa sababu ni wachezaji bora na sisi tunajua wao ni wachezaji bora na wana uwezo wa kutupa vitu bora. Kwa hiyo ni wakati wao wa kwenda kutupa vitu bora.
kwenye mechi za ligi kuu pamoja na mashindano ya kimataifa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba, nisiwachoshe sana au hamjachoka? Tuendelee basi, tushtue kidogo. Wana Simba, wana Simba.
Siloe. Oh.
Wakati huo unaanza kupakua,
Usiloe DJ.
sisi tumekuja kwenye sherehe na sherehe wake wali. Sasa mwenyekiti, kama mipango hamna, uniambie mapema. Sio nikatumia nguvu nyingi hapa, kumbe wali hamna. Okay. Na usituwekee biskuti. Hii sio harusi ya Kiarabu. Hii ni shughuli ya wanasimba. Leta wali. Na wali mchele ni mabibo tu hapo. Ununua kwa jumla njoo upike. Kama hujaandaa, sisi tuko tayari kusubiri mpaka uive.
Hey.
Kwani tuna haraka gani bwana?
Hey.
Si siku yetu leo.
Watu wanakitaka cha Mtume.
Lazima tule.
Hatari.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, nirejee kwa kusema tena, mwenye uhitaji wa kwenda Benjamin Mkapa, muda ni sasa wa kununua tiketi yake. Tiketi zinakimbia kweli kweli. Tayari Platinum imekwisha, VIPA imekwisha, hadi kufika kesho VIPB itakuwa imekwisha. Tutabaki na VIPC, machungwa pamoja na mzunguko. Kwa hiyo ndugu zanguni, muda ni huu wa kwenda kununua tiketi. Tunataka kuionyesha dunia ya kwamba uwanja Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo mno kwa Simba Sports Club. Kuna timu hapa, yani timu zote 15 za ligi kuu ukitoa Simba Sports Club, ukiwachanganya mashabiki wao wote, tukio moja hawawezi kujaza Benjamin Mkapa. Simba Sports Club tunataka kuonesha kwamba tuna uwezo wa kujaza Benjamin Mkapa, na Benjamin Mkapa ikawa ndogo na watu wengine wakabaki wanasononeka hawajapata tiketi. Na siku ya kuonesha hilo ni Jumapili ya tarehe 6. Tunakwenda kujaza Benjamin Mkapa. Rekodi yetu ya mwisho tulijaza Benjamin Mkapa mwaka jana kwenye Simba Day saa 7 mchana. Rekodi yetu mwaka huu tunakwenda kujaza Benjamin Mkapa saa 6 kamili mchana. Inawezekana, inashindikana? Inawezekana, inashindikana? Tupo wengi kwa idadi, tuna morali, tuna mzuka, na kama haitoshi tunakwenda kuiona Simba yetu, na la mwisho zaidi tuna fedha.
Tuna pesa.
Yaani shilingi 5,000 sio shida zetu.
Shida zao
Hatusubiri fungulia mbwa, tunakwenda. Yaani hata ikifunguliwa mbwa wana Simba hatuingii, kwa sababu hiyo sio hadhi yetu.
hiyo itakuwa ni itakuwa saa 2 usiku.
Hayo ni matusi makubwa kweli kweli, hiyo ni fedheha kubwa kweli kweli, hiyo ni aibu ya karne, yaani hiyo ni kashfa, haiwezi kutokea Simba Sports Club kuingia Benjamin Mkapa kwa fungulia mbwa. Tuna miaka zaidi ya 80 nchi hii, tumetengeneza mashabiki wengi, ni wakati wao mashabiki wetu kuonesha ukubwa wao tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo saa 6 kamili tunafunga mageti, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje, watu waanze kupata burudani. Wakati huu ndani ni nyekundu na nyeupe na bluu kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mpango wa tiketi ufanyike mapema. Mwenyekiti, watu wako itakuwa ni noma, alafu noma tena. Simba Day inafanyika ndani, alafu Simba Mo hampo. Ukija kuuliza wamekosa tiketi, walichelewa. Kwa hiyo mpango wa tiketi ufanyike mapema, na katibu, kwenye shughuli yetu ya Jumatano tarehe 2 pale Vegas, ni muhimu tukawa na watu wa tiketi, kwa maana N-card. Zoezi nzima la kununua tiketi kwa watu wa Mburahati, Manzese, Mabibo na Ubungo lifanyike pale pale uwanjani, watu wanunue tiketi zao, wasubiri siku ya tukio.
Ndugu zanguni, kuna matukio mawili ambayo tumekuja kuyafanya hapa. Tulitangaza kwamba kwenye kila tawi lazima tubadilishe bendera zetu ambazo ziko hapo. Wengi tuna bendera ya vitambaa viwili tu, cheupe na chekundu. Ni kwa sababu tulikuwa hatujapata bendera rasmi za klabu. Sasa hivyo vitambaa tu tuwaachie wengine wasiokuwa na bendera rasmi katika klabu zao. Simba sasa tunazo bendera rasmi za klabu, na umefika wakati wa kubadilisha bendera zote kuweka bendera halisi ya Simba Sports Club. Na zile bendera ambazo zimechakaa zinapaswa kuondolewa. Huu ndio msimu wa sikukuu. Kwa wale Waislamu, mfungo tatu waga ndo muda kwenda kufagilia makaburi ili makaburi yawe nadhifu. Na Simba Sports Club tunapoelekea kwenye Simba Day ndio muda wa kufanya marekebisho katika matawi yetu. Kama rangi imepauka tunapiga rangi mpya, kama shina limechakaa tunapiga rangi mpya, kama bendera imechoka tunabadilisha, tunaweka bendera mpya ili iendane na hadhi ya timu yetu ya Simba Sports Club. Hii ni timu ambayo ipo 10 bora barani Afrika. Timu ya 10 bora barani Afrika haiwezi kuwa na bendera haijulikani, nyeupe, nyeusi, nyekundu, yani imechakaa. Lazima tuzitoe ili iendane na hadhi ya timu yetu. Hiyo bendera inayopepea hapo inamwakilisha Jose Luis Miquissone. Timu ya Jose Luis Miquissone hawezi kuwa na bendera ya hivyo. Hiyo bendera inayopepea hapo inamwakilisha Che Malone Fondoh. Timu ya Che Malone Fondoh haiwezi kuwa na bendera ya kuchoka namna hiyo. Timu anayochezea Onana hawezi kuwa na timu na bendera namna hiyo. Timu ya Dennis Kibu Deng hawezi kuwa na bendera namna hiyo. Lazima tuwe na bendera ambayo ina hadhi ya Simba Sports Club, ina hadhi ya wachezaji wetu, ina muonekano, ina unadhifu, ili hata mpinzani akiona aseme kweli wale watu wako maridadi. Hayo matambala matambala tuwaachie wengine. Simba tuhame, twende kwenye utaratibu rasmi wa bendera. Na bendera imeshafika, ni muda kwenda kuipandisha, na ikifika juu utaiona inavyong'aa. Yaani bendera inapopepea namna hii ndivyo roho za watu zinavyoputa huko.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.